Hujambo na karibu katika kipindi cha YALIYOJIRI NETC, kipindi ambacho kinakuletea habari na uchambuzi wa matukio mbalimbali. Mimi ni Nanaeli Kajiru na hii ni Hope Media NETC. Miongoni mwa yaliyojiri juma hili, vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kujiunga na idara ya vijana ili kukuza uhusiano wao na Mungu. Wanafunzi wa kidato cha sita katika shule za kanisa la Waadventista wa Sabato NETC wametakiwa kuwa na mwenendo mzuri katika jamii.
Ninamshukuru Mungu pia kwa shule hii. Shule imekuwa ikiwatengeneza vijana wetu vizuri, kwa sababu shule hii iko vizuri kimaadili, iko vizuri kielimu pia. Maana tunasoma katika neno la Mungu kwamba mlee mtoto katika njia impasayo.
Na leo katika makala fupi juma hili tutaangazia mwendelezo wa jumbe za Mchungaji Geoffrey Mbwana kwa watendakazi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Na sasa nikupitishe katika taarifa nilizokuandalia wiki hii. Vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato wamehimizwa kujiunga na idara hiyo ili kukuza uhusiano wao na Mungu. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa idara ya vijana, chaplainsia na muziki katika Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Steven Manema, katika sabato ya kuhitimisha kongamano la idara ya vijana na idara ya huduma za watoto katika conference hii ya NETC. Mkutano huo ulifanyika Alkachenje wilayani Same mkoani Kilimanjaro, uliokutanisha wachungaji wa mitaa, wazee wa makanisa, wakurugenzi wa idara hizo na walimu.
Nipende kusema kwamba ni muhimu sana kwa vijana wetu kujiunga katika idara ya huduma za vijana wa Kiadventista. Moja kati ya mambo ya msingi sana ni kwamba watapata nafasi ya kuunganishwa wao na Mungu wao, na katika utendaji watapata nafasi ya kuinteract au kushiriki shughuli mbalimbali pamoja na vijana wenzao, wakitenda kwa ajili ya Kristo, lakini kwa ajili ya kanisa lao na kwa ajili ya vijana wenzao. Ni jambo la pili la msingi sana ni kwamba watapata taaluma na mafunzo mbalimbali. Leo hapa tarehe 2 mwezi wa 3 tumekuwa tukizindua chama cha wanataaluma vijana wa Kiadventista. Mungu amewekeza kwao elimu ya kutosha, na elimu hiyo wapaswa kuitumia kwa ajili ya kazi yake. Ajenda kubwa ni utume, na kwa kuwa ajenda ni utume, kila mmoja apaswa kutumia elimu yake kwa ajili ya Kristo.
Tunamshukuru Mungu kwamba leo tunahitimisha mikutano ya semina za idara mbili. Malengo ya hizi semina yalikuwa ni kuamsha ari ya utendaji katika idara hizi mbili, idara ya vijana pamoja na idara ya watoto. Ni lengo kwamba tunapoingia katika malengo ya kanisa ya kuongeza idadi ya washiriki na kufanya kila mmoja ajihusishe, basi tunategemea mafunzo pia yawe mengi.
Tunaomba makanisa sasa, hawa viongozi wanaporudi makanisani muweze kuwasikiliza vizuri na watoe semina hizo, lakini sehemu kubwa waweze kufanya yale waliotakiwa kufanya, na kwamba hakuna kipengele chochote katika kadi la Pathfinder Adventurer katika moduli za mabalozi kinachopaswa kuvukwa, isipokuwa kila kitu kielezwe ili kutimiza matakwa hayo kwa ajili ya uvishaji wa pini pamoja na nishani.
Kwa majina naitwa Judith Paul, ni kiongozi wa vijana wakubwa SYL, lakini na Master Guide. Nimefurahi mno kuwepo katika mikutano hii, nimefurahi hakika, tumejifunza mengi, tumefundishwa namna ya kuongoza vijana makanisani, na hiyo ndio nitakaoondoka nayo kwa mwamko mpya kwa ajili ya kuendesha idara vizuri makanisani na kuhamasisha wengine waweze kufanya vizuri katika idara yetu ya vijana.
Idara ya huduma za watoto kazi yao ni kuhakikisha kwamba shuleni watoto wanapatiwa huduma, kanisani kuhakikisha pia. Lakini shule ya Biblia wakati wa likizo tumejifunza pia watoto wetu wanahitaji huduma hiyo, na huyu mratibu wa idara ya huduma za watoto kanisani kazi yake ni kuitambua huduma hii makini ya kuwahudumia watoto kipindi cha likizo. Lakini mambo mengine ya msingi tuliyojifunza ni namna ya kufundisha watoto makuzi, malezi. Tumejifunza watoto hao ambao wanaanza 0 mpaka 3, 4 mpaka 6, 7 mpaka 9 na 10 mpaka 12 pamoja na 13 na 14. Hali zao katika makuzi, kimwili, kiroho, kiakili pamoja na kijamii.
Je, Unataka kuendeleza kizazi chako kilicho bora, watoto bora? Je, kanisa lako ungelitamani liwe bora kwa mafunzo mazuri? Je, ungetaka taifa hili liweje mbeleni? Wekeza katika kuwahudumia watoto. Hakikisha kila kanisa mwalimu amenolewa kulisaidia kanisa. Mwisho niwakumbushe, hakikisheni katika kila kanisa watoto wanalishwa chakula saizi yao katika makundi yao. Tusiwaweke horera na wazazi na kuwaambia watoto leo sina cha kuambia, acha watu wazima wasikilize kwanza, mtafundishwa nyumbani. La, kumbuka kuwalisha, kuwashibisha, wapende, waambie wao ni wa thamani, waambie taifa lijalo linategemea wao. Baba bora, mama bora.
Wanafunzi wa kidato cha sita katika shule za kanisa la Waadventista wa Sabato NETC wametakiwa kuwa na mwenendo mzuri katika jamii. Hayo yamehimizwa katika mahafali ya kidato cha sita ya shule ya sekondari Suji na Parane. Mahafali hayo yalifanyika kwa nyakati mbili tofauti.
Mimi pia nimesomea hapa na nimefanya kazi mahali pengi kwenye masekondari na kwenye vyuo vikuu. Kwa hiyo na ninyi mkijitahidi, ninyi mnao maliza masomo yenu hapa leo, mtakuwa zaidi ya hapo. Kutakuwa hata na marubani wanaendesha ndege wanatoka hapa.
Mimi ni Mchungaji Jackson Mdingi, mkurugenzi wa elimu katika Conference Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Ninazungumza kutoka hapa Suji Sekondari. Mungu ameendelea kuibariki shule hii kwa namna pekee, na vijana hawa ambao tumewahitimisha 76, tuna imani ya kwamba watafaulu kwa ushindi mkubwa.
Shule inapokea wanafunzi wa aina zote, yaani bila kubagua, haibagui. Ni shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini inapokea wanafunzi wa madhehebu yote na inapokea wanafunzi waliohitimu kidato cha 4 kwa kidato cha 5 na cha 6, awe na sifa kwamba amepata alama ya daraja la kwanza hadi daraja la 3. Na kwa bahati nzuri tuna michepuo karibu 10 hapa shuleni: michepuo ya biashara, michepuo ya sayansi na michepuo ya sanaa.
Tunafundisha kujitegemea, wanajifunza mbinu mbalimbali, hata namna ya kujikwamua kimaisha, hata pia wanajifunza nishani za kupamba na pia nishani mbalimbali na kujitegemea katika bustani na kilimo pia.
Muda wote tunajifunza namna ya kuwa karibu na Mungu, tunajifunza pia namna ya kuomba, namna ya kuhubiri.
Fahamu ya kwamba Suji ni shule bora sana, inatoa matokeo mazuri na wanafunzi wazuri wenye vipaji, wenye akili darasani, na walimu wake pia ni wazuri. Ina mazingira salama kama mnavyoyaona na hakuna shida yoyote, na kila mwanafunzi aliyeko Suji huwa anaenjoy kuwepo katika shule hii.
Kwa majina naitwa Tumaini wa Msifuni Mweta, ni mwanafunzi wa shule ya Parane kidato cha sita katika mchepuo wa HKL. Katika kusoma kwangu katika shule ya Parane nanufaika kwa sababu shule ya Parane ni shule ambayo inatoa maadili mema na inamfundisha mwanafunzi kuweza kujikizi katika maisha ya mbeleni na mazingira yanayomzunguka. Na pia shule ya Parane inatoa mafunzo ya kiroho na kimwili pia.
Kwa jina mimi naitwa Raheli Eliesa Kimweri Mweta au maarufu kwa Mama Naetwe. Ninamshukuru Mungu kwa kufika hapa Parane leo kwa ajili ya mahafali ya siku ya leo na kijana wetu wa familia ambaye anahitimu hapa leo katika mahafali ya leo. Ninamshukuru Mungu pia kwa shule hii. Shule imekuwa ikiwatengeneza vijana wetu vizuri, kwa sababu shule hii iko vizuri kimaadili, iko vizuri kielimu pia. Maana tunasoma katika neno la Mungu kwamba mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo tunapowalea watoto, watoto ni baraka. Tunapowalea tuwalee ki mambo ya elimu, lakini tuwalee katika kiroho pia. Kwa hiyo ninafurahi kwa sababu shule hii inawalea watoto katika kiroho. Mtoto anapotoka hapa anakuwa amekuwa vizuri, amekomaa kielimu, lakini amekomaa Kiimani pia. Kwa hiyo katika watoto wote waliopita mahali hapa na wakubwa waliopita katika mahali hapa, hakuna ambaye amejuta. Tumeona mifano ya wakubwa waliopita, wamepitia mahali sahihi na mahali pazuri.
Ni mahafali ya 24 katika upande wa shule ya Suji, na huku katika shule ya sekondari Parane ni mahafali ya 18 ya kidato cha sita. Shule hizi zinazomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato zimekuwa zikifanya vizuri katika matokeo ya kidato cha 4 na cha 6. Tukisalia hapo hapo katika taasisi za elimu za kanisa la Waadventista wa Sabato, mwenyekiti wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Musa Erasto Nzumbi, amefanya ziara katika shule ya msingi Samehili na Giti na kutoa semina kwa wafanyakazi wa shule hizo. Mchungaji Nzumbi katika semina hiyo amesisitiza umoja na ushirikiano kwa watendakazi hao katika kufikia malengo ya kitaaluma na malezi bora katika shule hizo. Hata hivyo, amehimiza uboreshaji wa miundombinu ya shule hizo ili kuwepo na mazingira bora na rafiki kwa wanafunzi. Na sasa tuangazie makala fupi ambapo tutaangazia sehemu ya pili ya ujumbe wa Mchungaji Geoffrey Mbwana akizungumza na watendakazi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, ikiwa ni mikutano ya watendakazi ya conference hii 2024.
Hivi karibuni Mungu alinionyesha kitu fulani. Fungu nilikuwa nilitumia sana muda mrefu, lakini limenisaidia kidogo baada ya Mungu kunifunulia hiki, ya kwamba kumbe utume wa Mungu si kawaida. It's the gospel with urgency. Utume wa Yesu una haraka sana. Nimetafsiri vizuri urgency? Una haraka sana. Tamaa ya Mungu anataka kasi. Ninahisi haioni. Ninahisi haioni hiyo kasi. Na kwa wakati fulani alilalamika, hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba, ya kuwa yamekusha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Nimelihubiri, nimelisoma sana hili mara nyingi, lakini kwa wakati huu nakumbuka miaka michache tu iliyopita Bwana akanifunulia kuona kitu kingine hapa. Unajua, wakati mwingine tunafanya mipango na tuna hamu ya kufanya, tuna nia ya kufanya, tuna mipango ya kufanya. Kunia haitoshi, kupanga haitoshi. Huyu msanii maarufu Leonardo da Vinci wa Italia alisema maneno haya: nimeguswa na uharaka wa kufanya. Kufahamu haitoshi, ni lazima tutende. Kunia haitoshi, ni lazima tufanye. Kuna kufahamu kwingi, kuna kunia kwingi ulimwengu wa leo kuliko kutenda. Kama mambo yote yanayofahamika na yanayoniwa yangewekwa kwenye matendo, ulimwengu wetu ungekuwa kitu tofauti. Nadiriki kusema ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kama tunayoyafahamu na kama tunayo nia na kupanga kuyafanya yangefanyika yote, wapendwa, tusingekuwa hapa. Kuna udhaifu. Wakati Yohana Mbatizaji alipomwona Yesu anakuja ili kubatizwa, alisukumwa kusema maneno haya: mtazame mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi za ulimwengu. Akasema yeye hana budi kunyanyuka, mimi nifanye nini?
Nishuke. Wanafunzi wote wa Yesu Kristo, jana nilitaja, kazi yetu ni kushuka, ni kushuka ili Yesu anyanyuliwe. Chochote kinachotunyanyua, kazana, piga vita, kemea, kataa, Yesu ainuliwe. Ndipo wanafunzi wa Yesu muda si mrefu wakarudi na taarifa kwa Yohana, wakasema, huyu Yesu anaongezeka, anapata wanafunzi wengi kuliko wanafunzi wa Yohana. Wanafunzi wa Yohana ndio walikuja baada ya kwenda kuona Yesu anayoyafanya. Anapata wanafunzi wengi kuliko Yohana. Na kwa kweli kwa sababu ya kazi ya Yesu Kristo, Mafarisayo walikasirika, wakaanza kuhujumu na kutaka kumharibu. Yesu akaamua aondoke na aende Galilaya badala ya pale alipokuwa. Sasa akaamua ya kwamba atapitia njia ambayo kwa kawaida Wayahudi walikuwa wanaikwepa, njia ya Samaria. Akapitia njia ya Samaria, akafika kwenye kiwanja cha Yusufu alichokuwa amepewa na baba yake, na pale akafika katika kisima cha Yakobo. Mnakumbuka alipofika Yesu akaketi. Walikuwa wana njaa. Wakati huo ikaonekana tofauti kati ya Yesu na wanafunzi. Wanafunzi kwa sababu walikuwa wana njaa, wao waliona mikate, vichwa vikajaa mikate, kila kitu kingine kisimame mikate. Wakaanza kutumikia mikate. Yesu, twende tukanunue chakula, twende tukanunue chakula tule, tuendelee na safari. Yesu akagoma, kwa sababu yeye haoni mikate, anaona roho. Akamwambia, nendeni mkale, mimi nitakaa hapa. Alipoketi, mnakumbuka, akaja mama Msamaria, nipe maji ninywe, nipe maji ninywe. Ndiyo maji yake, ndiyo maji yake huyu mama Msamaria, nipe maji ninywe. Mnakumbuka ule mjadala, sitapitia. Lakini mwishowe yule mama akasema, nipe hayo maji. Yesu ndiye maji ya uzima. Wakati anasema hivyo, wanafunzi wakatokea, wanamuona amekaa na mwanamke Msamaria, wao wawili peke yao. Ilikuwa ishu ya kuletwa kwenye baraza la kanisa kali. Kwa hivyo hata walikuwa na wasiwasi, unamkabilije mzee kumuuliza unakaaje hapa peke yako na mama huyu tena Msamaria? Walipokuja ili waka basi tu wakasema tule chakula, tule chakula, kwa sababu wamejaa nini? Mkate. Wala hawakuchukua muda kukaa kusikiliza kwanza kwamba kilichokuwa kinaendelea hapa ni nini. Kichwa kikijaa kitu kingine, hicho ndio kinatangulia kila mahali. Mkate, mkate. Unajua, hapo ndipo haya mazungumzo yakaja. Hamsemi ninyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Walipomwomba ya kwamba ale, akaambia hapana, mimi ninacho chakula changu. Kama anawaambia nimeshakula, nimeshashiba. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ndicho chakula changu kwanza. Nikisha kula hicho ndipo mikate inafuata. Huu usemi kilichonigusa ni hiki: ninyi mnasema bado miezi 4. Unajua kazi ya mkulima mnaifahamu.
Mkulima akishalima shamba lake apande mbegu vizuri, anajua amefanya kila kitu, anakaa akingoja. Anangoja nini? Anangoja nini? Jamani, anangoja nini? Na anangojaje? Kwa hamu na shauku kubwa. Mkulima ukikutana naye anachozungumzia ni nini? Ni shamba lake. Yakishaota, yakifikia hapa, bwana, yameota ya kijani, yanalingana yote, yani ukitembea inapendeza, ndio, lakini bado anangoja nini? Mavuno. Yakishatolea mbelewele tunaita yametoa mahindi, yani yanakwenda vizuri sana. La ajabu hapa, angalia, mahindi yamekomaa, mahindi yamekauka, lakini mkulima anasema bado miezi mingapi? Mahindi yamekomaa shambani, bado miezi 4. Kuna nini kimetokea? Huu ni upofu mbaya. Huu ni upofu mbaya. Unakunyima fursa, opportunity iliyopo ya kuvuna. Kwa sababu utakwendaje kuvuna ikiwa bado miezi 4? Nitalifunua zaidi katika kipindi kitakachofuata. Nachosema ni hiki. Bwana anasema zitafakarini njia zenu, ya kwamba huu sio wakati wake, ni wakati wako kufanya chako vyako. Ni kosa kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu mbele za Bwana wangu. Bwana amesema, Geoffrey, nenda kajenge. Hayo matatizo unayosema ni matatizo na pingamizi, mbona nyumba yako unajenga pati shida? Hayo matatizo na shida ni sehemu ya kazi niliyokutuma. Na ukibaki kwenye kazi badala ya kukata tamaa, utauona mkono wangu na utajua mimi ni Mungu. Tatizo ni langu, yakiwa magumu na kimbia, yakiwa magumu narudi nyuma, yakiwa magumu nalalamika, yakiwa magumu nasema vingi vya kutoa udhuru. Mgumu ni mimi, na wakati wa mwisho ni wakati wa kukiri mimi ni mgumu, nilainishe, nitengeneze ili niwe mtumishi kweli wa kazi ya Mungu. Kwa sababu kwa ukweli ni huu ndio nia ya moyo wangu. Kutaka nataka, lakini nitakalo silo ninalolitenda. Huenda ombi lako sasa ni hili: Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa kipindi kitachofuata nisikilizeni kwa makini sana. Nitachokonoa, nitachokoza chokoza sana. Kwa walio na umri mkubwa kidogo, mnaweza mkaona ni usumbufu. Nitakuwa nazungumza nanyi hasa wachungaji vijana sana, lakini nitakuwa nazungumza na wote. Je, mimi nina huo upofu au la? Niko sawa? Upofu wa wanafunzi wa Yesu. Na alifundisha wakati kielelezo kiko pale pale, kwa sababu alipokuwa akisema maneno haya na mahali kwingine, unataka dawa ya upofu huu, uko kwenye fungu hilo hilo, fungueni macho yenu muone. Pale alipokuwa akisema fungueni macho yenu muone, yule mama alikuwa ameshakwenda kijijini, ameshuhudia bila kutoa fungu. Ameshuhudia, njoo nimuone, nimemwona. Haleluya! Hilo ni hubiri kubwa. Njoo nimuone niliyemwona, amegusa maisha yangu. Hilo tu. Maandiko yanasema kimji chote, nilipita kwenye kile kimji, kimji chote kikaondoka. Wanafunzi, Yesu anazungumza maneno haya, wanaona umati wa watu unakuja. Ninacho chakula changu ambacho nyinyi hamna habari yake.
Hivi kweli nimeshafikia kwenye kiwango ambacho ninaweza kuacha kula hivi ili roho za watu ziongolewe? Priority yangu iko wapi? Kipaumbele changu ni kipi? Mimi kwanza nile ndipo, au kazi ifanyike ndipo nile? Zitafakarini njia zenu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Tunapohitimisha, tutaimba wimbo namba 80, kisha tutahitimisha kwa ombi. Tusimame.
E Bwana, wewe unaye saka na kuchunguza mioyo, wewe unayepita katika mashamba uliyoyatengeneza ukatuweka kuwa usimamizi wa mashamba, najua umepita kwenye shamba langu, na huenda hata kabla hujaniambia likoje, mimi mwenyewe nimeona shamba lilivyo.
Kwenye umati huu sisi kwa pamoja, kila mtu umempa shamba lake, na ikiwa unachokiona hakikutukuzi, kinakusikitisha, kwa sababu umetuokoa, ukatupendelea kuliko wengine, ukatuita kuwa watumishi wako. Ikiwa kuna mahali kuna kausingizi, ikiwa kuna mahali kuna kulegea legea, ikiwa kuna mahali kuna kuahirisha, ikiwa kuna mahali umeona kuna nyufa lakini tunazitazama, ikiwa kuna mahali umeona kuna mabuibui badala ya unadhifu na usafi wa kuletea utukufu, Bwana, huo ndio upofu wetu. Naomba nifumbue mimi macho, na ikiwa kuna mwenzangu hapa naye ana ombi la namna hii la dhati kutoka moyoni, fumbua macho ili upofu huu wa kuahirisha na kutoona mavuno sasa ugange, uondoe, tuone mlipuko, mlipuko mkali wa kumaliza kazi. Turehemu kama Habakuki alivyoomba, turehemu, tumekosa. Rehema yako isipokaa utatuondosha, lakini rehema sio mbadala wa kufumbuliwa macho. Kwa hivyo tunachoomba tufumbue macho ili uradhi wetu wa kuwa watumishi wako upande viwango vya juu sana. Zungumza nasi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, mwangwi wa wito wa mwamsho katika kazi. Fufua tena kazi yako. Tuomba kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
Makala hiyo basi inatufikisha tamati mwa YALIYOJIRI NETC wiki hii. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Nanaeli Kajiru. Unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa taarifa zaidi, Facebook, Instagram na YouTube. Vile vile unaweza kulike, kushare na kucomment. Asante na kwaherini.